Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezindua mifumo miwili ya kielektroniki itakayosaidia kuandaa bajeti kwenye ngazi ya serikali za mitaa, na ameonya kwamba mifumo hiyo isitumike kukwamisha shughuli au utaratibu wa kazi za kiserikali. Akizindua mifumo hiyo leo Jumanne Septemba 5 mwaka 2017 mjini Dodoma, Waziri Mkuu amesema lengo la mifumo hiyo mipya ni kuongeza uwajibikaji na ufanisi na kamwe isiwe kikwazo katika utoaji wa huduma kwa jamii.
Lengo la matumizi ya mifumo ya TEHAMA ni kuongeza uwazi, uwajibikaji na ufanisi katika utendaji wa kazi wa shughuli za serikali na isitumike kukwamisha shughuli au utaratibu wa kazi za serikali. Hivyo ni muhimu sasa itumike vizuri na kwa ufasaha ili kuleta tija inayotarajiwa. Na napenda pia niagize kitengo chetu cha e-government kufanya mapitio kwenye mifumo hii ya mara kwa mara kubaini matumizi yake, mwenendo wake, na kama kuna tatizo lolote lile tushirikiane kwa pamoja katika kuondoa dosari zilizopo. Na kwa kuwa mifumo hii ni ya gharama kubwa, kila mmoja wenu kwa nafasi yake ahakikishe kuwa analinda, kuitunza na kuitumia mifumo hii vizuri ili iweze kudumu na kuwa endelevu kwa manufaa yetu kama serikali, na faida ambazo tunazipata kutokana na matumizi ya mifumo hii iweze kuleta tija ndani ya serikali.
Pia Waziri Mkuu amewataka viongozi wa mikoa na halmashauri na vituo vya kutoa huduma za elimu na afya kutoa taarifa ya mapato na matumizi kwa mamlaka zinazohusika kwa wakati.
Kufuatia kukamilika kwa mifumo hii miwili, sasa ni wajibu wa kila mkoa, halmashauri na vituo vya kutoa huduma za elimu na afya kutoa taarifa za mapato na matumizi kwa mamlaka zinazohusika tena kwa wakati. Vile vile, ngazi zote za mamlaka ya serikali za mitaa lazima zitoe taarifa za mapato na matumizi kwa wananchi wanaowahudumia kupitia mikutano ya hadhara, mbao za matangazo kama vile tovuti zipo kwenye maeneo hayo, vyombo vya habari na njia nyingine yoyote ile ambayo inaweza kufikisha ujumbe.
Waziri Mkuu amesema kwa sasa serikali haitarajii kuona kituo chochote cha kutoa huduma za elimu na afya kilichopo chini ya halmashauri kinakuwa na matumizi yasiyozingatia taratibu na kanuni za fedha za umma.
Ndugu washiriki, kuanzia sasa hatutarajii kuona kituo chochote cha kutoa huduma za elimu na afya kilichopo chini ya halmashauri kinakuwa na matumizi yasiyozingatia taratibu, kanuni na sheria za fedha za umma au kubadilisha matumizi ya fedha bila kuwasiliana na mamlaka husika. Matumizi ya fedha yafanyike kutegemea chanzo cha fedha kilichopokelewa kwa wakati na kwa mujibu wa bajeti iliyotengwa kwa mwaka huo husika.
Kwa upande wake, kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania Bi Amy Peterson amesema mifumo hiyo iliyozinduliwa leo itasaidia serikali ya Tanzania katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa na uboreshaji wa huduma za jamii.
Marekani inakubaliana na serikali ya Tanzania kwamba ufisadi kwa namna yake ni muuaji hatari kama ulivyo ugonjwa kama malaria.
Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Bwana George Simbachawene amesema mifumo hiyo itaziwezesha halmashauri kupunguza gharama kubwa katika kukamilisha zoezi zima la uandaaji wa mipango na bajeti, kwani zilikuwa zikitumika kwa muda mrefu na gharama kubwa kwenye kuandaa na kuwasilisha bajeti.
Aidha, kutokana na changamoto hizo, mifumo iliyokuwepo kwenye ngazi ya halmashauri ilisababisha zoezi la kuandaa bajeti za halmashauri kuchukua takriban miezi 6 au zaidi tangu pale miongozo ya bajeti inapotolewa hadi kukamilika. Baada ya kuonekana kwa changamoto hizi zote, nasa ya muda lakini na rasilimali nyingi kutumika, wakati watu wangeweza kufanya wakiwa kwenye vyumba vyao vya ofisi. Badala yake walisafiri umbali mkubwa na kuchukua muda mwingi, lakini pia na rasilimali nyingi. Ofisi ya Rais TAMISEMI iliamua kuchukua hatua za kuandaa andiko kwa lengo la kuwasilisha kwa Katibu Mkuu Hazina, na ndipo mchakato Maandalizi ya mifumo iliyopo hii ulipoanzia.